Ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama na hii ni ripoti kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo watu saba akiwemo aliyekuwa kaimu mhasibu mkuu wa shirika la bima la taifa Tabu Kingu na wenzake sita kufikishwa katika mahakama hiyo wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka 365 ikiwemo la kuongoza genge la uhalifu na kujipatia zaidi ya shilingi bilioni 1.86. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Peter Nzunda ambaye ni mhasibu, Samueli Kamanga, Victor Mleleu, Kenani Mpalanguro, Lusuburo Sambo na Mwaforo Ngereja. Washtakiwa wamefikishwa katika mahakama hiyo na kusomewa mashtaka yao na jopo la mawakili wa serikali sita akiwemo Grace Mwanga na Luloiana Mwakatobe mbele ya hakimu mkazi mkuu Evodia Kiaruzi. Katika kesi hiyo ambayo inaelezwa kwamba kati ya Januari mosi ya mwaka 2013 hadi Disemba 31 mwaka 2018 katika viunga tofauti vya jiji la Dar es Salaam, Rukwa, Kilimanjaro, Morogoro, Mbeya, Arusha na Kigoma, washtakiwa hao waliongoza genge la uhalifu. Inaelezwa kwamba washtakiwa wote waliongoza genge la uhalifu na kujipatia shilingi bilioni 1.86 mali ya shirika la bima la taifa kwa njia ya udanganyifu. Mashtaka mengine yanayowakabili washtakiwa wao ni kugushi hundi mbalimbali wakionyesha ni halali zimetolewa na shirika la bima wakati wakijua si kweli. Pia inaelezwa kwamba washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka ya kuchepusha fedha, kuwasilisha nyaraka za kugushi kwa lengo la kujipatia fedha na utakatishaji wa fedha. Hata hivyo, washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao 101 kati ya mashtaka 365 na hakimu ameahirisha kesi hiyo hadi Jumatatu Juni 5 ya mwaka huu ambapo washtakiwa hao watasomewa mashtaka yao yaliyobaki. Pia hakimu amewaeleza washtakiwa hao ya kwamba mshtakiwa Mleleu, Nzunda, Mpalanguro na Sambo watapata dhamana kwa sababu baadhi ya mashtaka yanayowakabili hayana dhamana. Amesema pia washtakiwa wengine ambao mashtaka yao yanadhaminika watapewa masharti ya dhamana Jumatatu mashtaka yatakapomaliziwa kusomwa. Washtakiwa wote wamepelekwa korokoroni. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za kimahakama.